Ni mazuri kweli kweli. Mpenja TV tutakuwa hapa kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Nikwambie tu ya kwamba Mpenja TV tumedhaminiwa na JF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, bila kuwasahau Merere Sportswear ambao ni wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla na reja reja. Unasema bwana mkubwa, hii red card vipi?
Hii red card huwezi ukaja na vitu vya Valentine Day hapa. Hapa leo siku ya wananchi, hata Mama Samia anafurahi. Kaicheki kolo, wewe kolo kamwonyeshe Mo Dewji. Kamwambie nimepewa kadi nyekundu na yule wakala wa dukani Nyoni kutoka Songea.
Wewe kadi unampa nani?
Huyu na hii kadi nampa huyu kolo na kolo wake mkuu Babla na kolo wake Mohamed. Mimi wakala wa wachezaji wa Simba wawili Dukani Nyoni na Peter Banda. Mimi ni mtu wa Liuli Nyasa kule, wale sio Malawi. Wale sio Malawi. Wale ni ndugu zetu Wangoni kutoka Songea. Na ndio maana anaitwa Dukani Nyoni. Unaona mchezaji mmoja wa Simba anaitwa Erasto Nyoni, alafu kuna ndugu yake anaitwa huyu aliyekuja sasa mandevu mfano kama Morrison Dukani Nyoni. Yule ni wa mimi ni wakala wake. Wale wachezaji ni wauza dagaa.
Yaani wewe ndio unampeleka kwenye timu.
Mimi wewe ulimuona wapi Dukani Nyoni anashika airport?
Inawezekana vipi?
Ulimuona wapi anashika airport Dukani Nyoni?
Wewe mbona anashika wapi?
Katoka Liuli Nyasa nyumbani kwangu mimi Songea kutoka.
Kapitia wapi?
Kapita pale stendi Songea, kapanda Spafeo kaenda da.
Haiwezekani bwana.
Kabisa pita bando pa mimi hapa ndio nawauzia dagaa wao pale.
Bwana nimeona pia una kipenga hapa, hebu kiulize tuone.
Daima mbele nyuma mwiko.
Kadi na wewe unatembea na kadi zako. Bwana wewe ubunifu wewe umepata wapi?
Naam.
Wewe ubunifu umepata wapi?
Ubunifu hapa. Hiki kipenga cha mwisho, yule mwenyewe mzee wa kipenga cha mwisho nani? Osman Kazi. Mzee wa kipenga cha mwisho. Unajua hata ile siku ile Mayele alivyofanya hivi yule refa akatingwa akajua yule bakule bameguswa, yani hapanaka kuguswa ba mtu ya Kongo. Ukimgusa ba mtu ba Kongo lazima upeleke ba penalty. Ila iruhusiwi kuguswa. Ile mtu hatari Mayele haina magoli ya kupapasa kama ala anafunga ile mchezaji eti kidogo ikifunga na vaa mashati mara zibe majicho. Goli aliyofunga Mayele na Azamu mpaka saizi benki kula atakopea hela.
Haiwezekani.
Wallahi tena mimi nimepata
Bwana puliza kipenga chako tuendelee na safari.
mimi nipulize kipenga.
Puliza kipenga tuendelee na safari.
Wana Simba, dagaa wenu Nyasa wa Dukani Nyoni na Peter Banda hajaisha. Mwambie aje achukue dagaa wake Songea. Dukani Nyoni ni mtu wa Songea, Peter Banda ni mtu wa Songea. Sisi watu wa Songea majina yetu sisi hapa Ngonyani, Tumbili, Kaswende, sijui jina gani ile, Nguruwe, Mapanya, Mapaka, Maboko, Masimblisi ndo majina yetu watu wa Songea. Kwa hiyo na kikipenga kamwambie Mo mwaka Yanga bingwa. Huu mwaka wa Mama Samia, Yanga bingwa, hamna kumpinga Mama Samia nchi hii. Yanga bingwa. Yanga bingwa mwaka napuliza kipenga hiki hapa. Mo ujue kama Yanga bingwa mwaka hii hapa. Na hii kadi nyekundu. Hii kadi nyekundu nampa mwingine. Chawa wa Simba Masau Bwire. Masau Bwire ni chawa. Aweza akavaa barakoa Simba, afu anapanga mipango mpaka leo Ruvu Shooting anafunga bao 3. Njia yote kaifanya ile muuni. Masau Bwire ni muuni, ni chawa Baba Levo.
Unaona unampulizia kipenga.
Yeye nampuli naye anakula nyekundu Masau Bwire, kelele acha.
Haya bwana, huo ni ubunifu wa shabiki ambao amejitokeza hapa. Yeye kabuni anakuja zake na kipenga chake, lakini pia na kadi yake nyekundu anazunguka nao kuweza kuwapa wale wote ambao wanahisi kwamba yeye kwake hawako vizuri.
Makolo.
Haya bwana, haya ni washabiki ambao wamejitokeza hapa katika nje ya lango la Ilulu ambako tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC ikiwa ni raundi ya 6 na Mungu akiwa anakwenda kuwakaribisha Yanga Sports Club kutoka Dar es Salaam. Unaona foleni ni kubwa, wananchi wanataka kuingia ndani kwenda kushuhudia mtanange. Ni saa 10 za jioni, lakini sasa hivi ni asubuhi. Tunaona watu wamejaa kweli kweli kuweza kuhakikisha kila mmoja anapata nafasi ya kuweza kuingia huko ndani. Mimi ni Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuka. Nikukumbusha tu ya kwamba Mpenja TV tunapigwa tafu na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, bila kuwasahau Merere Sportswear ambao wanapatikana kule Kariakoo Msimbazi, karibu kabisa na ofisi za TTCL, bila kuwasahau mabingwa wa ulinzi na usalama si wengine ni K4 Security. Unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuweza kujua ni namna gani ambavyo bidhaa zao ziko bora kabisa, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu la Mpenja TV. Ukienda YouTube kule pia sio mbaya, ukienda kulike, comment, lakini pia kushare na kusubscribe. Hii ni Mpenja TV, endelea kufuatilia.
Oi!